المسك فاح، المسك فاح، لما ذكرنا رسول الله، والنور لاح، النور لاح، لما حضرنا أبا زهراء.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wakati mmoja Sayyidina Ali radhiallahu anhu aliulizwa ni nini takwa? Hebu tuelezee ni nini hii ni takwa, iko katika vigawanyo vingapi? Sayyidina Ali radhiallahu anhu ambaye kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemsifu kuwa Mtume amesema kuwa yeye ni mji wa elimu na Sayyidina Ali ndio mlango wake. Na katika sifa nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwelezea kuwa Sayyidina Ali radhiallahu anhu yeye ndiyo kadhi katika maswahaba mwenye hukumu kali ni Sayyidina Ali, na mwenye akili kali wa kuhukumu basi ni Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Akasema hii ni takwa iko katika vigawanyo vinne. Kigawanyo cha kwanza alkhawfu min aljalil, kigawanyo cha pili wal amalu bitanzil, na kigawanyo cha tatu waridha bilqalil, na kigawanyo cha nne walistidadu liyaumi rahil. Hii ndio akaeleza Sayyidina Ali radhiallahu anhu, ndio mtu akiwa na sifa hizi nne atakuwa amejipamba na uchaji Mungu. Sifa ya kwanza ambayo kwamba tumeambiwa alkhawfu min aljalili, kuwa na hofu, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aljalil, aliyetakasika, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni mkubwa, mwenye utisho. Ndio katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukisoma katika majina yake tuambiwa Dhul Jalali wal Ikram. Kwa hivyo lazima hofu yetu, uchaji Mungu wetu mwanzo tuweke mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio katika Hadithul Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuasema, la ajma'u ala abdi khawfaini wala ajma'u lahu amnaini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, sikusanyi katika moyo wa mja wangu hofu mbili, hofu ya duniani na akhira. Na akasema, na wala sikusanyi katika moyo wa mja wangu amani mbili, amani ya duniani na amani ya akhira. Akasema pindi atakaponipatia amani mimi duniani, basi nitampatia yeye hofu siku ya Kiyama. Na pindi akijipa yeye hofu duniani kuniogopa mimi, basi siku ya Kiyama atakuwa katika amani. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuonesha, pindi wewe ukiwa utaketi na amani duniani ukawa haumuogopi Mwenyezi Mungu, basi jiandalie na ujibashirie kuwa wewe utaenda kupambana na mambo makubwa huko. Mwenyezi Mungu atakutia hofu na adhabu zake. Na pindi ukiketi na hofu duniani kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, kuepuka kula haramu, kujilinda na kila balaya, basi siku ya Kiyama utaenda uwe katika pepo na starehe zake. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia, man khafa Allahu khafahu kulla shay, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kitamwogopa yeye kila kitu. Wewe ukimcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawa sawa, basi utaona vitu vyote vya kuogopa. Ndio Saidina Umar radhiallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimsifu asema Saidina Umar vile alivyokuwa akimwogopa Mwenyezi Mungu, basi sheitani akimuona Saidina Umar waja kwa njia hii, basi yeye wageuza yapita njia nyingine. Angalia vipi watu walivyokuwa na hofu juu ya Mwenyezi Mungu. Wakati mmoja Saidina Umar radhiallahu anhu alikuwa desturi yake, Tunaambiwa tuhisabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Basi Saidina Umar alikuwa akikaa nafsi yake ikimwamrisha mambo ya mabaya, basi alikuwa akichukua mkono wake akiweka juu ya mshumaa uliokuwa moto, akiweka mkono wake akiwata mpaka ule moto ukawa mchoma kwa zile harara. Basi akiambia nafsi yake, waona, usipoogopa moto hunu, basi kiyama kuna moto mkali zaidi. Saidina Umar radhiallahu anhu, Saidina Umar alipita wakati mmoja usiku, maana yeye alikuwa halali mchana, halali usiku, alikuwa akitekelezea haki za raia wake. Hivi ndivyo watakaniwa viongozi wawe. Kawa Saidina Umar akapita wakati mmoja katika nyumba moja, akipita akamsikia mama na binti yake. Mama yuamwamsha mtoto wake, binti yake amwambia, inuka, time ishafika, katie maji yale maziwa. Na hii ndio utaona wenye kufanya ghushi katika biashara, uuzaji maziwa, na wengine wakifanyia ghushi katika makaa. Ukienda wanunua makaa utaona mkebe umebondwa, ama ukwenda kununua pojo, vitu vya dukani, utaona vile vipimio vimebondwa chini. Ni ghushi hiyo. Basi Saidina Umar akipita akamsikia yule mama amwambia binti yake, amka amka, katie maji yale maziwa. Binti akamwambia, mimi naogopa. Akamwambia, wamuogopa nani wewe eh? Na Saidina Umar Amirul Mu'minin hayuko sahihi, amelala, lete tufanye. Yule akamwambia, binti yake alikuwa ni mtu ambaye kwamba amejipamba na uchaji Mungu, akamwambia kama Omar hatuoni, yeye alomuumba Omar hatuoni. Saidina Omar aliposikia vile akafurahishwa. Siku ya pili usubuhi akabisha katika ile nyumba, kauliza, mimi nilipita nikasikia habari hizi na hizi, yule binti yako nioneshe. Akamwozesha mtoto wake Abdullah ibn Umar, akamwozesha yule binti ambaye kwamba ni mwaminifu na mchaji Mungu. Ndio tuambiwa ukimcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu kitakucha. Lakini sisi tumeondosha hofu ya Mwenyezi Mungu. Ndio Habib Omar aelezea, lau hii ni hofu yetu tulioiweka juu ya ugonjwa huu ulioingia, ukawa twajiwekea tahadhari kwa kila jambo. Asema lau ile percentage 10 katika 100 ya huu ugonjwa tulioweka ya corona, tukawa ile 10 tu tutakuwa tuiweke kwa Mwenyezi Mungu, basi ingekuwa maisha yetu yangelitengea. Lakini sisi tumekalia mbali na kumwogopa Mwenyezi Mungu, ndio kila kitu cha tubabaisha. Ndio wakati mmoja Al-Imamu Al-Azam Abu Hanifa alikuwa na jirani yake. Jirani kama huyu alikuwa ni barobaro, mlevi, akipiga ulevi wake usiku akija yuaimba nyimbo zake, alikuwa akiimba sema, wamenitupa, hawaniangalii, hawanishughulikii, sina mtu mimi. Ikawa kila siku yapiga fujo zake. Abu Hanifa akiamka usiku atakufanya ibada, yule bwana yomwendelea na nyimbo zake. Mara siku ya pili Imam al-Azam ameamka yuafanya kiamu leil, mara asikia kumenyamaziwa kimya, akaingia na hofu. Angalia, chukulia leo ungekuwa mimi na wewe, jirani yako leo yakuudhi kwa mafumbo, yakuashia matepu, leo utafanyaje utakaposikia hakuna mlio? Utasema alhamdulillah, Mungu leo ametupumzisha na kero zake. Lakini akawa na hofu Abu Hanifa. Siku ya pili akatoka kumuulizia, akiulizia akaambiwa jirani yako amefungwa, ameshikwa. Akatoka moja kwa moja akaenda mpaka polisi. Alipofika mapolisi wenyewe, kwa vile ni mchaji Mungu, ameweka hofu yake mbele ya Mwenyezi Mungu, wale mapolisi wenyewe wakasimama wakamheshimu, wamwambia mbona umejisumbua, umekuja mpaka huko? Amwambia na jirani yangu ameshikwa katika msako wenu kwa jana. Wakaitwa wale wafungwa wote, akaambiwa mchague jirani yako ni yupi? Akasema ni huyu hapa. Akamshika mkono akamwambia, je, tumekutupa? Akamwambia hujamtupa. Na kwa uchaji wake Mungu, wale walioshikwa usiku wote kwenye msako wakaachiliwa. Angalia, uchaji Mungu ndio unaompelekea mtu kila kitu kikamcha. Kwa hivyo yataka tujipambe sisi na sifa ya uchaji Mungu. Leo angalia maisha yetu yalivyogeuka. Kwa sisi kuwa hatumuogopi Mwenyezi Mungu, tunakuwa tuogopa vitu mpaka visokuwa na roho. Na ndio mzunguko wa maisha. Angalia mzunguko wa maisha vile ulivyokuwa. Mume yamwogopa nani? Mke. Mke atamuogopa mtoto, mtoto ataenda ogope Ni panya, ni paka, ni mende. Angalia mzunguko wa maisha. Kwa hivyo tukiwa sisi tutamwogopa Mwenyezi Mungu kisawasawa, basi kila kitu kitatuogopa, na hakuna anayejua hofu ya binadamu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tukimalizia, wakati mmoja kulikuwa na bwana mmoja alibahatika akapata akaoa mke mnene, ikawaishi nyumbani. Na wakati mwingine utapata majumba tuambiwa wale mamama zetu na mabibi za watu walioa wakiwa nyumbani, basi mume yeye ukamwona ni jaji, lakini akifika nyumbani sauti yake iko chini, eh? Basi huyo bwana ikawa yeye amepata mke ambaye kwamba ni mume. Yule bwana mke akikaa kila ukimaliza amwambia ondosha vyombo, kaoshe vyombo, kamtambishe mtoto. Yule bwana ikawa yeye ni mardhia kila kitu, yaondosha vyombo, yabeba, yaenda kuosha. Siku hiyo mume akasema, leo amezidi huyu, amenioa ama nimemuoa mimi huyu? Akasema leo sifanyi. Mke wake amekula vizuri, mke ashapanda kwenye majlis na kwenye makochi, ameweka mguu wake juu. Akaambia mume, haya kazi yako tayari, vyombo tayari, kaoshe. Mume akaambia la, leo siendi, leo utaosha mwenyewe leo. Mke akaambia siwajua kazi yako, usipoosha utakula konde, utakula mafagio. Mume akaambia leo sifanyi. Akaambia ufanye, angojea utanitambua. Wakafukuzana. Yule mume alikuwa ni mwembamba, akaona kujitetea bora ingie chini ya mvungu ya kitanda. Kaingia chini ya kitanda, ajua mke wake ni mnene, hawezi kuingia. Mke ikawa yamfungilia, yule bwana yuko chini ya mvungu, yeye yuko kwa nje. Amwambia toka, amwambia sitoki. Yule mume akaambia mke wake, wewe kama ni mume kweli wewe uliotimia, nifuate huku chini. Eh? Angalia maisha yetu yalivyozunguka. Lakini tukitaka tuogopewe na kila kitu duniani, basi tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Na leo tumetabaruku kuelezea hii kifungu kimoja. Mwenyezi Mungu akitujalia, tutakuja tuendelezee kifungu cha pili na kifungu cha tatu na kifungu cha nne. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu azitakabali somu zetu, Mwenyezi Mungu azitakabali ibada zetu zote. Mwenyezi Mungu atupambe kwa sifa ya kumwogopa yeye. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
المسك فاح، المسك فاح، لما ذكرنا رسول الله، والنور لاح، النور لاح، لما حضر.